Yo, what's up? Karibu sana mtazamaji wa Elly Media, hapa ni Elly Media, si kazi yetu aga ni ile ile ku unlock zile info zote kali ambazo zinakuwa zikifanya poa kabisa ndani na nje ya mipaka ya Bongo Tanzania. Kwa hiyo kama ni mgeni, bonyeza maandishi yameandikwa subscribe hapo chini ili tukiwa tunachia kazi kali kama hizo unakuwa mtu wa kwanza kabisa kuweza kuzi access. Kama Harmonize mwenyewe amekubali na amesubscribe katika channel yetu, wewe ni nani? E bana, sasa moja ya story ambazo zinafanya vizuri katika mitandao ya kijamii ni ile sentence ambayo anasema hakuna msanii ambaye ameweza kuiwakilisha vizuri Bongo Flava nje ya nchi, au hakuna msanii ambaye ameweza kutangaza nchi, kutokana na kwamba wakienda kwenye show zao wanakuwa hawabebi bendera wala hawaimbi wimbo wa taifa katika hizo show. Hiyo ni kauli ambayo imetolewa na mtu mzima H Baba, na wengi tunafahamu kabisa kwamba lilimtoa H Baba baba a e i o uno. E bana, hiyo ni mistari ambayo ipo katika wimbo wa mtu mzima Harmonize. Tunafahamu kabisa Harmonize aliachia single yake ambayo inafahamika kama Uno mwaka jana, na baada ya kuachia hiyo Uno iliweza kusumbua sana ndani na nje ya mipaka ya Bongo Tanzania, kutokana kwamba Uno ulikuwa ni wimbo mkali kabisa, na baadhi ya watu ambao wametajwa mle walikuwa ni watu ambao wanafahamika, mfano mtu kama Ray C, mtu kama H Baba, mtu kama Diamond Platnumz, ambapo anasema Uno la Chibu. Yani ndio that vilikuwa ni vitu fulani hivi, kutokana na ngoma ilikuwa ni kali, video kali, audio kali. Kwa hiyo ni vitu ambavyo viliweza kuvutia sana, lakini kikubwa kabisa ni pale ambapo H Baba baada ya kutajwa katika ngoma alionekana akianza crawl around na mnyama mkali Harmonize. Maswali yalikuwa ni mengi na kusema kwamba sasa Harmonize ameanza kutafuta kitu kutoka kwa wakongwe wa muziki wa Bongo Flava kama H Baba, kutokana na kwamba H Baba ni mtu mwenye jina ndio that. Lakini vile vile baada ya Harmonize kuwa ameanza kuonekana na H Baba, tulimuona vile vile akiwa na H Baba kule mkoani Shinyanga, na show iliweza kwenda poa. Na pale ambapo inafika wakati wa H Baba kuja kulichambua lile Uno, H Baba amekuwa akilitendea haki na kuonesha kwamba kweli Uno ndo lilimtoa. Lakini tulimuona tena Harmonize akiwa na H Baba kule mkoani Mtwara. Lakini this time around zimeanza rumors za kusema kwamba Harmonize ametangaza rasmi kutaka kumsaini msanii ambaye anafahamika kama H Baba. Lakini maoni ya Watanzania yamekuwa ni mengi katika mitandao ya kijamii na kwenda kujiuliza, je, hivi inawezekana kweli Simba, inawezekana Simba wakamsajili Ronaldo? Maswali yakawa ni mengi kwamba Simba kweli wanaweza wakamsajili Ronaldo? Kitu ambacho kinamaanishwa hapo kwamba Simba hawezi kumsajili Ronaldo ni kile kitu ambacho unajua kuna kitu katika muziki ambacho unaweza ukaachia single moja ikaweza kukufanya juu kwa wakati huo, lakini ukapotea. Tuliweza kuwaona wasanii ambao waliachia single moja moja na kuweza kuingia mitini. Kwa mfano watu wakina Samir, watu wakina Sajna, watu wakina tofauti tofauti, akina Blood King, watu ambao walitoka na nyimbo moja mbili afu wakaweza kupotea. Lakini ukiangalia career ya mziki wa H Baba ukailinganisha na career ya mziki wa Harmonize ni vitu viwili tofauti, kutokana na kwamba H Baba ni mtu ambaye yupo kwenye game kitambo na bado anafanya mambo, kutokana na kwamba ana sauti na ana uwezo wa kucheza. Licha kwamba sasa hivi inawezekana amepotea kimuziki, lakini career yake kiasi fulani ni kubwa ukilinganisha na ile career ya Harmonize. Sasa watu wakawa wanajiuliza kweli Harmonize kashafikia level za kuweza kuwasaini wale wasanii ambao aliwakuta katika muziki wa Bongo Flava. Watu waliweza kwenda mbali na kuweza kutoa mfano wa Baraka Da Prince. Kumbuka kabisa Baraka Da Prince miaka miwili iliyopita alitangaza kumsaini Lord Eyez, lakini wale wachambuzi wa muziki wa Bongo Flava waliweza kusema kwamba ni kitu ambacho kiwezi kika happen kabisa, kwa sababu Baraka Da Prince ni mtu mdogo katika game ya muziki wa Bongo Flava, na kutangaza kumsaini Lord Eyez ni kitu kama kile kile kwamba Simba wanataka wamsajili Ronaldo, kitu ambacho hakiwezekani. Lakini let us wait and see tuone kama Harmonize kweli ameweka nguvu zake zote kuweza kumsaini mtu mzima H Baba katika lebo yake ambayo inafahamika kama Konde Music Worldwide. Let us wait and see tuone kama kuna kitu ambacho kitaweza kuendelea au ataweza kumanage kuweza kumsimamia H Baba muziki wake. Mimi nahitaji maoni yako kwa hapo kwenye comment section kuhusiana na hili. Boom shakala.